Yes, mtazamaji wa Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbusha tu ya kwamba endelea kuwezeka na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa kweli kweli, ni wazalishaji na wasambazaji mabati bora na imara kweli kweli. Wanapatikana Tabata Matumbi. Fanya nao mawasiliano ili uweze kupata bati bora kabisa. Lakini pia unaponunua bati kwao bwana, unapata usafiri pamoja na misumari bure, na kama inatokea unanunua bati kuanzia 80 unapata pia na zawadi ya simu ya kiganjani. Una enjoy, unapata bati lakini pia unapata simu ya kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki. Tena bati zao bwana ni imara kweli kweli, wala rangi zake hazipotei miaka na miaka. Bana Dominic Salamba, tunaitazama klabu ya Yanga Afrika mzee. Yanga Afrika wamefanya usajili, tumemwona Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia tumemwona Gift Fred, lakini pia tumemwona Jonas Gerard Mkude Nungunungu, tumemwona pia kibwana kijana mdogo Nixon Kibabage, ni miongoni mwa sajili ambazo zimefanyika na Yanga Afrika.
Yeah. Yeah.
Lakini tumemwona pia kocha mkubwa na Gamondi na kocha wake msaidizi, wote wapo pale katika kikosi cha Yanga Afrika. Mpaka sasa usajili huu uliofanywa na Yanga Afrika, wewe kama mchambuzi na jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, unazungumzaje usajili huu wa Yanga Afrika mpaka sasa ulipofikia?
Hali kubwa nachokiona ni kama Yanga wanakwenda kwenye mabadiliko, wanakwenda kubadilisha timu yao, na hii nafikiri ni kitu kizuri ambacho wanakifanya ambacho kitakwenda kuwasaidia kuendana na kasi ya kiushindani wa siku za karibuni, kwa sababu ukiangalia timu ambayo walikuwa nayo ni kama ilikuwa ni plani ya muda mfupi baada ya kuwa wamekaa misimu mingi bila kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo ikawalazimu watafute plani ya muda mfupi ambayo itakuja kuwafanya warudi kwenye level zao, na kweli wamefanikiwa kuweza kuja kudominate katika misimu miwili na kupata mafanikio ambayo wameyapata ni kama ni zaidi ya kile ambacho walikuwa wamekiplani.
Ndio.
Kwa hiyo wameenda kwenye excess, kitu ambacho wengi walikuwa hawajatarajia. Ingetokea tu Yanga amefika, amechukua bingwa, amefika hatua bado robo finali ya kombe la shirikisho, watu wasingeweza kulaumu. Lakini ameenda amechukua bingwa, amechukua ngao ya jamii, amechukua na pamoja na FA, lakini si akaenda mpaka finali. Kwa hiyo ni ziada ya matarajio ya watu wengi. Nafikiri hata viongozi wao wenyewe watakuwa wameona kama ni kitu ambacho kimekuja kama ziada. Kwa hiyo sasa hizi ukiangalia kwenye kile ambacho walikifanya, maana yake timu nyingine nyingi sasa hizi zimejua kwamba ili uweze kutafuta ubingwa wa Tanzania katika msimu unaokuja ni lazima uwe na quality na form inayofanania na Yanga au inayozidi.
Ndio.
Na obviously kama unataka ubingwa lazima uende beyond kwa kile ambacho wenzako wamekifanya. Unaweza ukaona aina usajili ambao Simba wameufanya, aina usajili ambao Azam wanaufanya.
Ndio.
Unakuta kwamba Azam na Simba wanakwenda kuchukua watu ambao wana level za juu tofauti na wachezaji ambao pengine Yanga walikuwepo au wanafanana.
Ndio.
Kwa hiyo kama utaruhusu wewe kubakia na kundi lile lile ambao ulikuwa nalo na ilikuwa ni plani ya muda mfupi, maana yake unakwenda kuanza kushuka. Sababu siamini kama leo hii wachezaji wengi ambao walikuwa kwa Yanga ambao wanakwenda kuachwa, kama wangeweza kuwadi kitu kingine zaidi hiki ambacho wamekitoa. Sifikiri kama Kisinda alikuwa na kitu kingine kipi ambacho angeweza kukitoa Yanga kuliko hiki ambacho amekitoa. The same to Morrison na wengine wengi ambao watakwenda kuachwa. Kwa hiyo kama wanakuwa hawana kitu cha ziada na bado klabu ina malengo makubwa, bado klabu inafikiria kwenda zaidi na zaidi kwenye kufanikiwa, kwa hiyo ni lazima iweze kuachana baadhi ya wachezaji ili ichukue watu ambao watawafanya waendelee na kasi na malengo ya klabu ambao walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo nategemea kuendelea kuona Yanga ikiongeza sura nyingine nyingi zaidi ya tatu kutokea saizi za kimataifa, kwa sababu kuna maeneo mengi bado wanatakiwa wafanyie mabadiliko ili pengine waweze kuwa na kikosi bora na kuweza kupambana na hao majanti wengine ambao tunawazungumzia Azam na Simba, lakini pia kuweza kutoboa hatua ya makundi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Mengi yanazungumzwa kwenye huo usajili, Dominic Salamba. Wewe umezungumza kwa uzuri sana, lakini watu wakati anasajiliwa Kibabage na Jonas Gerard Mkude, watu kama vile walikuwa na maswali mengi, wamesema hii Yanga mbona kama inarudi nyuma hivi? Yanga hawako serious bwana. Hawa wachezaji ambao wanawasajili hawezi kuwapeleka popote. Ni baadhi ya wadau walikuwa wanazungumza hivyo. Kwa upande wako, hebu limekaje kaje hili?
Nafikiri ni mawazo, na ujue mtu anapokuwa anatoa mawazo lazima iweze kuheshimiwa, ingawa tu akiwa havunji taratibu au sheria za nchi. Lakini labda tu nikuulize leo hii kwamba nikuulize Cisco, Mkude, ukitoa hii Simba, Yanga na Azam, kuna kiungo gani ambaye anaweza kufikia ubora alionao? Achilia mbali misukosuko ambayo amepitia. Kwanza ni kiungo ambaye ana experience, kiungo ambaye Amecheza kwenye timu moja kwa muda mrefu, amecheza mechi za klabu bingwa. Unaizungumzia klabu ya Simba ikiwa inapata mafanikio makubwa, yupo kwenye sehemu ya kikosi, anajua pressure, ameshakuwa nahodha wa klabu yake, anakuja kwenye klabu ya Yanga, mchezaji ambaye hahitaji kuja kuanza kuelekezwa, mchezaji ambaye anakuja kupewa majukumu na kuweza kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ninachofikiri alikuwa tu amekosa airtime ya kuweza kutumika hapa katikati kutokana na mambo ya hapa na pale, lakini kwa maana ya ubora, lakini pia hata umri, bado hana umri mkubwa kwa sababu alianza kung'aa akiwa kijana mdogo.
Yes.
Kwa hiyo naamini akirudi kwenye ubora wake, akafanya mazoezi akawa fiti, bado ni miongoni mwa viungo bora, na usije kushangaa tena akaanza kuitwa kwa national team. Kwa binafsi ni miongoni mwa masajili ambayo umchukui mtu kuja kumwangalia, unamchukua mtu kuja kutimiza majukumu, tofauti na kuchukua vijana wengi wadogo ambao itakulazimu uweze kumpa muda wa kuweza kumjaribu. Lakini Yanga hawana muda wa kusubiri. Yanga ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo kwenye kila mchezo wanaoingia wanakwenda kutetea, kwenye ngao wanakwenda kutetea, kwenye ligi anakwenda kutetea, kwenye shirikisho anakwenda kutetea, kwa maana ya Azam Sports Federation. Kwa lazima uwe na watu ambao wanaingia tayari kwenye mfumo. Nixon ni utaratibu ambao Yanga wameanza nao, kama umegundua, wanajaribu kuchukua zile krimu zote za ndani za vijana wadogo ili kuendelea kuwatengeneza na pengine baadaye waje kuwa nguzo. Walianza kuchukua kina Kibwana Shomari, walichukuliwa kama vijana wa kawaida, wakamchukua mtu kama Dickson Job, tumeweza kuona anachokifanya, wamemchukua Msheli, tumeona uwezo wake, wamechukua kina Baka, vijana ambao walikuwa wadogo, tumeona uwezo wao, wakina Nkane. Kwa hiyo wachezaji wa ndani lazima uchukue ile krimu ambayo ukija nayo, wakutana na hao wa kigeni wanapata kitu kipya na baadaye wanakuja kuwa nguzo. Leo hii Kibwana alifika hatua anaweza kuwaweka benchi Lomalisa pamoja na Juma Shabani, kitu ambacho wengi hawakutaraji. Kwa hiyo nafikiri wanajaribu kutengeneza timu ya sasa na timu ya baadaye. Timu ya baadaye ni lazima iwe imeshirikisha wazao walio ndani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni miongoni mwa sajili nzuri ambazo Yanga wamezifanya ambazo zitakwenda kuwalipa katika msimu unaokuja.
Ndio. Kwa haraka haraka maana tunamalizia na muda nao unatutupa mkono. Mpaka sasa hivi sasa neno lipi ambalo unaweza kuzungumza kwa wananchi kuhusiana na usajili ambao unafanya na timu yao, lakini japokuwa wao wenyewe kuna wengine ndio ambao baadhi yao wanaziponda hizi baadhi ya sajili ambazo zinafanyika na timu yao?
Ninachokiona kwa sababu Yanga walianza na gia ya chini. Unajua watu wengi wamezoea kuona ukiwa unaanza usajili wanaanza kusikia majina makubwa kutoka kwenye nchi kubwa. Kwa hiyo ndio pengine iliwapa hofu.
Yes.
Sasa badala let's say labda huku Azam wanatangaza mchezaji fulani, Simba wanatangaza huku, wao kuja kutetea Nixon. Na kwa sababu wachezaji wetu wengi wa ndani tumekuwa hatuwapi ile hadhi inayostahili.
Kibabage.
Tumekuwa tunaona ni watu wa kawaida. Wakifanya vizuri ni sema majukumu yao, wakifanya vibaya tunawataki.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuwa nacho yani kwa muda mrefu.
Ndio.
Juhudi ambazo alikuwa anazifanya Kibwana Shomari kuna wakati nitegemea angeweza kuimbwa mara tatu ya kile ambacho wengine wanaimbwa, lakini kwa sababu ndio tabia yetu, ndio nature ya kwetu, hawa ni wa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo hiko ndio ambacho kinafanya watu wengi waweze kuwa na mashaka, lakini pia kule kusuasua kwa usajili, wenzao wanasajili, wao hawasajili, wakaona kama vile kuna sintofahamu. Lakini mimi ninaamini na bahati nzuri tunazungumza nao viongozi mbalimbali, tuko nao, tunazungumza nao, naamini Yanga inayokuja itakwenda kuwa ni Yanga bora zaidi. Ninaamini na naongea hivyo kwa sababu najua watakwenda kuwa na timu bora zaidi, kwa sababu kwanza viongozi walionao ni viongozi ambao wana njaa ya mafanikio kubwa sana na wanatamani kutengeneza CV zao ili zije kuendelea kuimbwa na kuimbwa, lakini kile ambacho anakifanya Ghalib Said Mohamed GSM kwenye klabu ya Yanga, mchango ambao anautoa ni mchango mkubwa sana.
Ya mafanikio, yes. Ndio.
Kwa hiyo sioni kama kuna sababu yoyote ambayo itawafanya washindwe kusajili wachezaji ambao walikuwa wanawatarajia. Kwa hiyo ni cha msingi tu ni kuendelea kutoa subira, kwa sababu dirisha bado linaendelea. Tuje kuzungumza baada ya kuwa dirisha limefungwa, lakini sasa hizi ni mapema sana kuweza kuzungumzia pengine huyu amefanya vizuri au Yanga bado hajasajili. Yanga bado anafanya kusajili, na ninaamini kuna majina mengine mengi zaidi ya manne yatakwenda kuonekana katika msimu huu kama dirisha halijafungwa.
Ndio. Kuna majina mengi zaidi ya manne yatakwenda kuonekana kabla dirisha halijafungwa. Ni maneno ya Dominic Salamba na yana vyanzo vyake, ametupa za ndani kweli kweli. Tunasubiri kuona na baadaye yakitokea lazima turejee tena kwake atuambie vizuri watakuwa na mchango gani na watasaidia nini Yanga hii kutimiza malengo yake hasa katika mashindano ya kimataifa. Wakati wote walikuwa nami Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, na jukumu letu namba moja sisi kama Data Sports kukupa taarifa bora zaidi, na ndio maana tulikuwa naye mchambuzi bora zaidi Dominic Salamba, hili tukupe kilicho bora zaidi. Nyuma ya kamera ni bwana mdogo Brian James, lakini unaotupa nguvu bwana ni Mabati Bora TZ. Nikupe taarifa njema kweli kweli, wasiliana nao hawa ili uweze kupata bati bora ambazo pia zinadumu na imara zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.